إنما الأعمال بالنيات.
Masjid Lailatul Qadri Kangae Majengo Mapya. Taarifa ya harakati ya ujenzi wa msikiti huu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kila sifa njema zinamstahiki Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa na afya njema kabisa, tena tukiwa salama salimini. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Rehma na amani zimuendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia ya ujenzi wa msikiti wa Lailatul Qadr. Historia ya ujenzi wa msikiti huu wa Lailatul Qadr unaturudisha nyuma mpaka mwaka wa 2019 ambapo upatikanaji wa msikiti katika eneo hili ulikuwa na umuhimu mkubwa sana kutokana na umbali wa misikiti iliyopo jirani na eneo hili, iliyowafanya Waislamu wa eneo hili kutembea umbali mrefu kutafuta maeneo ya kufanyia ibada zao. Ili kutatua changamoto hii, Waislamu wa eneo hili walianza kutafuta eneo kwa ajili ya kujenga msikiti, na ndipo katika harakati ya kutafuta eneo likapatikana eneo hili kutoka kwenye jumuiya ya Tanzania Muslim Professional Organization, yani TAMPRO. Mara baada ya kupatikana kwa eneo hili, Waislamu wa maeneo haya ya Kangae wakishirikiana na Waislamu wengine wa maeneo ya jirani walianza harakati za ujenzi wa msikiti huu kuanzia katika kusafisha eneo na kuratibu ujenzi kwa ujumla. Waislamu walikuwa wakifanya tamasha la ujenzi kila Jumapili kwa kujitolea mali zao na nguvu zao, na jitihada hizo ndiyo zimetufikisha hapa hii leo. Kila Muislamu aliyekuwepo alijitoa kulingana na uwezo wake wa elimu na mali aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo Waislamu ambao walitengeneza michoro na ramani, wapo waliojitolea kujenga, wapo wahandisi waliosimamia ujenzi, wapo waliojitolea pesa zao kwa wingi, na wapo pia Waislamu ambao walifanya kazi mbalimbali za mikono kama kubeba mawe, kuchanganya na kubeba zege, kuchimba misingi, na kina mama ambao walifanya kazi kubwa ya kutengeneza chakula kwa ajili ya waumini waliokuwa wakifanya kazi za ujenzi hapa msikitini. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo makubwa sana na awaingize katika pepo za daraja la juu hawa Waislamu wote waliofanikisha kusimama nyumba hii ya Allah Tabaraka wa Taala. Mara baada ya kuanza kufanyika kwa ibada katika eneo hili, shida kubwa sana ya maji ilikuwepo. Allah awalipe kila la kheri taasisi ya Mahasin TV chini ya Ustadhi Mbaraka Bajibere kwa kufanikisha kutatua changamoto hii ya maji, na sasa Waislamu hawana tena shida ya maji hapa msikitini. Pia uongozi wa msikiti unatoa pongezi na shukurani kubwa sana kwa kina mama wote wakiongozwa na Mama Zuena Arrahbi kwa kufanikisha kupatikana kwa sadaka mbalimbali zilizosaidia kwa kiasi kikubwa sana kuufikisha msikiti wetu hapa ulipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri nyingi kina mama wote na awazidishie imani katika mioyo yao, wazidi kushikamana na kuwa mstari wa mbele kuiendeleza dini ya Allah, na mwisho awaingize katika pepo yake. Mafanikio. Mara baada ya kusimama kwa jengo hili la msikiti na kuanza kufanyika ibada katika eneo hili, yafuatayo ni mafanikio ambayo yamepatikana. Moja, Kuwawezesha Waislamu wa eneo hili kupata mahala pa kufanyia ibada zao bila kwenda umbali mrefu, ambapo sasa swala zote za vipindi mpaka swala za Ijumaa zinapatikana hapa msikitini. Kuwasaidia wanafunzi wa Kiislamu wa shule za jirani Nyasaka, Nundu na Kangae Sekondari kupata eneo la karibu na shule zao kwa ajili ya swala za Ijumaa, ambapo sasa wanatekeleza ibada za Ijumaa na kurudi mashuleni bila kuchelewa. Tatu, kuanza kwa madrasa ya watoto hapa msikitini, ambapo sasa watoto wa Kiislamu wanapata elimu ya dini hapa msikitini, hali inayoashiria kuimarika kwa Uislamu katika maeneo haya. Nne, kutoa huduma ya maji kwa jamii inayozunguka maeneo ya msikiti. Hii ni kutokana na uwepo wa kisima kirefu cha maji kilichofadhiliwa na taasisi ya Mahasini. Kutolewa kwa huduma hii ya maji kumeakisi kwa vitendo uwepo wa Uislamu unatakiwa kuhudumia jamii na kuifanya jamii kuwa na mtazamo chanya dhidi ya Uislamu. Kuwepo kwa msikiti eneo hili kumefanikisha pia uwepo wa darsa za kina mama kila Alhamisi na Ijumaa, hivyo kukuza maarifa ya Uislamu kwa kina mama wa eneo hili. Changamoto. Licha ya kupatikana kwa mafanikio haya, lakini bado eneo hili la msikiti linakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, kutokukamilika kwa choo cha kina mama ambacho kimefikia hatua ya kuwezeka, kikihitaji vifaa vifuatavyo: mbao 9 za 2 kwa 4, mbao 10 za 2 kwa 3, bati bando 1, misumari kilo 3, misumari kilo 4, nondo milimita 12 pisi 8, binding wire pisi 6, PVC 4, elbow 4, tangent 1, simenti mifuko 16, wire mesh 4, misumari inchi 4 kilo 6, misumari inchi 3 kilo 4, waterproof 4 na labor charge ya shilingi 500,000. Hivyo kazi hii ikihitaji jumla ya shilingi 1,754,500. Mbili, kutokukamilika kwa jengo la msikiti eneo la korido likihitaji kuwekewa malumalu, yani tiles, ikihitaji boksi 68 za tiles za 50 kwa 50, strips piece 30, cement mifuko 15, mchanga trip 1 na fundi akihitaji gharama ya 720,000. Tatu, kutokuwa na madarasa kwa ajili ya madrasa, hali inayopelekea watoto kusomea ndani ya msikiti. Nne, upungufu wa mazulia yaliyoko msikitini, bado mahitaji ni makubwa. Tano, rangi ndani na nje ya msikiti bado inahitajika ili kuboresha muonekano mzuri wa msikiti wetu. Baadhi ya vifaa vimekwishapatikana na kwa sasa inahitajika wall putty mifuko 65, gypsum powder mifuko 6, rangi ya undercoat ndoo 3, rangi ya finishing yani silki ndoo 4 na msasa rola 1. Sita, kutokuwa na nyumba ya ustadhi, hali inayopelekea kutembea umbali mrefu kwa ustadhi wetu na kuhatarisha usalama wa mali za msikiti wetu. Saba, ili kuimarisha usalama msikitini kwetu na kuzuia watu kukatiza katika eneo hili la msikiti, uhitaji wa uzio bado ni mkubwa sana. Hitimisho. Tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua hii tuliyofikia mpaka sasa, Na tunamuomba sana Allah atuwezeshe.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.